Ambaye tunafanya naye kazi ni mdau ambaye amemshika mkono serikali kusaidia huduma mbalimbali hasa za masuala ya VVU na HIV kwa mkoa wetu wa Singida.
Aha. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tupo na huyu ni mdau wa afya ambaye kwa mfano kama leo tumekuja hapa studio, ametuwezesha kuja studio kuzungumza habari hizi.
Mm. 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 Mm.
Ehe. Na hata tunapokwenda kwenye vituo sasa kule, na yeye ni mmoja ya wataalamu waliopo ndani ya ile organization ambayo tunafanya kazi kwa pamoja.
Mm.
Kwa chanjo ni ya serikali, wananchi ndio sisi wa Tanzania, lakini mwenzetu yule ametafuta fund, ameleta resource kwenye serikali.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa sisi wote ni wamoja kwa nia ya kuhakikisha kwamba Mtanzania anafikiwa.
Mhm.
Kwa hiyo USAID Afya Yangu ni mdau ambaye tunafanya naye kazi pamoja, pamoja na wadau wengine tukiangalia kama kuna Marie Stopes wanatusaidia kufanya uchunguzi kwenye vijiji huko tunakopita kwenye vituo vyetu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini ukija na wadau wengine kama mdau wa Jhpiego, yeye anatusaidia kutafuta resource za kuhakikisha huduma ya chanjo inafanikiwa, anayesapoti chanjo ili iweze kufanikiwa na kumfikia yule mlengo ambaye tunamkusudia.
Mm.
Kwa hawa ni wadau ambao tunashikana mikono.
Mhm. Wadau ya.
Nia yetu ni moja, kuhakikisha ile azma na malengo ya serikali yanafikiwa na walengwa wanafikiwa.
Mm. Aha, nitaka hapo tuweke sawa pia.
Ndio
Nilifanya tu kusudi ili tuweze unajua na yeye anafanya kazi kubwa, lazima mumzungumzie.
kubwa, ni kweli, ni kweli anafanya kazi kubwa
Ni kweli.
Kafanya kazi kubwa sana ndugu zetu akina Maendeka.
sana. Ehe,
Kwa hiyo nimefanya kusudi, nimewachokoza ili muweze kumzungumza naye kwa maana
ehe,
Tutambue mchango wake.
uwepo wake.
tunamtambua sana na kiukweli hata kwenye licha ya chanjo tu leo na vipindi ambavyo tunavifanya amekuwa ni mdau wetu, maana wakati tunafanya uchunguzi wa hawa kina mama wa saratani ya mlango wa kizazi, kuna vifaa ambavyo tunavihitaji, lakini pia tunahitaji wataalamu wapatiwe mafunzo.
Mm. Mm.
Sio kila mtu anaweza kufanya huu uchunguzi.